Kwanza niseme mimi nimefurahi sana leo nimepata taarifa mzuri ya kina kuhusiana na daraja hili la Kigongo Busisi. Siku zote nilikuwa na taarifa nyingi na nimekuwa nikizisemea, lakini leo nimeongeza input ya taarifa. Kwa hiyo injinia, nashukuru kwa taarifa mzuri ambayo inajieleza vizuri sana. Wakati daraja hili Mheshimiwa Rais Magufuli analiasisi, watu wengi hawakuamini kwamba lingefikia hatua hii. Lakini wakati Rais Magufuli anaondoka, anafariki na kuacha mradi huu unaendelea, mradi huu ulikuwa umefikia asilimia takriban kama 40. Lakini leo tumeelezwa taarifa ambayo kwa kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia na utekelezaji wake tumeshafika asilimia 88. Lakini pili, kati ya shilingi bilioni 666 point malipo yalikuwa yamefanyika wakati huo yalikuwa hayakuzidi asilimia 40. Lakini leo tayari shilingi bilioni 444 zimelipwa kati ya shilingi bilioni 666 point. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria pale rais aliposema kazi iendelee, kwamba hakuna kilichokwama katika mradi huu mkubwa wa kimkakati. Lakini Mheshimiwa mbunge Eric Shigongo ametuambia hapa kwamba daraja hili kwa taarifa tuliyoipokea ni miongoni mwa madaraja 6 bora katika bara la Afrika. Sasa na miongoni mwa mambo ambayo serikali ilifanya ni ile ambayo Mheshimiwa Shigongo ametueleza ya kutransfer knowledge kutoka kwa kampuni hii ya Kichina na hawa wenzetu wa Korea Consultants kwenda kwa wakandarasi mainjinia wazawa walioko ndani ya TANROADS na wengine. Sasa Eric alikuwa anatania asema waibe, hapa hawakuiba, ilikuwa ni haki ya kimkataba wao kutransfer knowledge. Kwa hiyo na mimi ninaamini kwamba wataalamu wetu wa ndani wanao uwezo mkubwa. Kupitia daraja hili tutakuwa pia tumetoa somo kubwa kwa wataalamu wa TANROADS. Miradi ya namna hii inaweza kufanywa kwa asilimia 90 na wakandarasi na mainjinia wazawa na kupata asilimia kidogo ya wataalamu kutoka nje. Lakini nimefurahishwa sana pia kwamba asilimia 93 ya watu zaidi ya 764 walioko katika mradi huu ni Watanzania wazawa. Lakini pia ajira ndogo ndogo zimekuwa ni nyingi, lakini hata fursa ya kiuchumi kwa wenzetu wa Sengerema na Misungwi zimekuwa ni kubwa kutokana na mradi huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa sana, lakini pia kuwapongeza TANROADS kwa usimamizi makini wa mradi huu wa kimkakati, lakini pia kumshukuru pia mkandarasi kwa kazi ambazo zinaendelea. Sisi sote tumekuwa tunapita hapa tunaona kazi hazijasimama, lakini vipande vile kama vitatu vilivyobaki tunayo hakika kwamba kwa kazi inayoendelea ifikapo Disemba 30 mradi huu utakabidhiwa rasmi serikalini ili tuangalie hizo miezi 36 ya matazamio. Kwa hiyo tuendeleeni kuchapa kazi.
Ya kumaliza kazi hii inatakiwa kuwa tarehe 30 mwezi Disemba mwaka 2024. Kwa hiyo tarehe hiyo nina imani kwamba daraja hili litakuwa linapitika kuanzia mwanzo mpaka mwisho na zile barabara zake za kuunganisha upande wa Kigongo Busisi, lakini pia na upande wa Kigongo na Busisi. Daraja hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lenye urefu wa kilomita 3 litakapokamilika litakuwa daraja refu kuliko yote Afrika Mashariki na daraja la sita katika Afrika kwa madaraja mengine yafuatayo. Daraja la kwanza lina kilomita 20 ambayo liko Misri. Daraja la pili lina urefu wa kilomita 11.8 ambayo liko Nigeria. Daraja la tatu ni Suez Canal liko Misri, kilomita 3.9. Daraja lingine la Mozambiki ni la 4 kilomita 3.8 na daraja la tano liko Msumbiji lina kilomita 3.67. Na daraja la kwetu la kilomita 3 liko upande wa Senegal kavu. Tumetumia teknolojia ya madaraja marefu ya long span bridge ambayo nayo kutoka Tanzania.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja hili lina nguzo 64, kati ya hizo zina umbali wa mita 100 kutoka nguzo moja hadi nguzo nyingine. Kutoka kazi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini pia kila nguzo ya daraja hili ina nguzo za msingi ya foundation zilizochimbwa ardhini zenye urefu wa mita 11 na nyingine mita 67 kutoka kwenye kwenda mpaka mwisho nguzo ya kwanza. Barabara hii unganishi itakuwa njia mbili kwenye upande kwa ajili ya hii, lakini pia kila upande kwa ajili ya magari mabega ya mita 3 kila upande